Kamanda mkono moja.
Mkono moja weka juu.
Usiupime, usiupime.
Usiupime, usiupime.
Makamanda mkono moja.
Mkono moja weka juu.
Usiupime, usiupime.
Usiupime, usiupime.
Makamanda mkono moja.
Mkono moja weka juu.
Usiupime, usiupime.
Usiupime, usiupime.
Makamanda mkono moja.
Mkono moja weka juu.
Usiupime, usiupime.
Usiupime, usiupime.
Makamanda mkono moja.
Mkono moja weka juu.
Usiupime, usiupime.
Usiupime, usiupime.
Makamanda mkono moja.
Mkono moja weka juu.
Usiupime, usiupime.
Usiupime, usiupime.
Makamanda mkono moja.
Mkono moja weka juu.
Usiupime, usiupime.
Usiupime, usiupime.
Makamanda mkono moja.
Mkono moja weka juu.
Awe.
Ah.
Karibu mheshimiwa. Karibu.
Kamanda wa kanda maalum, ndugu yangu Mambo Sasa, ndugu yangu RPC wa wilaya ya Ilala, maafisa wote wa jeshi la polisi kutoka makao makuu kanda maalum, na ndugu zangu waliotoka katika wilaya mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam na wengine ambao tuko nao kama sehemu ya jeshi letu la polisi. Kipekee ninakupongeza sana wewe na mkuu wa jeshi la polisi kwa kuendelea kuwa na vijana hodari na wachapakazi walio na morali wa kufanya kazi katika mazingira yote yale, wakiwa ni askari walioiva na kupikika kwa kipindi chote cha mafunzo ambao waliweza kuyapitia. Leo tunashuhudia amani, utulivu na mshikamano ndani ya mkoa wetu. Ni matokeo ya kazi kubwa la jeshi la polisi mkishirikiana na vyombo vingine vya dola kuhakikisha kwamba amani inatawala ndani ya mkoa wetu. Mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, ninaona ufahari wa kuitwa mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwa amani na utulivu iliyoko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam chini ya usimamizi na ufuatiliaji wa kazi kubwa ambayo nyinyi mmeifanya. Pasha, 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 pasha.
Pasha.
Pasha, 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 pasha. Dira yetu.
Badilika kifikra, acha utendaji wa kimazoea, hapa kazi tu.
Watu wanaweza wakafikiri amani ni jambo la kawaida, na watu wanaweza wakabeza kazi ya jeshi la polisi na vyombo vya dola kwa sababu hawajaona machafuko katika mataifa mengine. Lakini zaidi ya yote, watu wanaweza wasielewe thamani yenu kwa sababu tu tuna amani katika mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla. Mataifa mengi wanaelewa umuhimu wa majeshi pale ambapo amani inapokuwa haipatikani. Nimefuatilia kwa ukaribu sana tangu mwanzo wa kampeni hata mwisho wa kampeni. Mmefanya kazi nzuri sana kwa kipindi chote hicho. Nimefuatilia siku ya jana tangia watu wanaenda kupiga kura mpaka watu wanarudi majumbani. Mmefanya kazi nzuri sana. Lakini pia tumekesha wote katika kusubiri matokeo, nami nikiwa sehemu yenu ya kushiriki mateso mnayoyapata kwa ajili ya mustakabali wa amani ya mkoa wetu. Napo amani limeendelea kutawala, hatimaye tumepata mshindi ambaye amekwisha kutangazwa muda mfupi chini ya usimamizi wa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi. Sina sababu yoyote nyingine zaidi ya kusema asanteni kwa kazi nzuri mlioifanya. Na kazi hii mlioifanya nzuri, si tu kwamba mmejipa heshima nyinyi, si tu kwamba mmempa heshima IGP wa jeshi la polisi ndugu yangu Simon Sirro, si tu kwamba mmempa heshima waziri wa mambo ya ndani, bali mmempa heshima Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa amani na utulivu iliyoko ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ndugu maafisa na makamanda, mambo yangu mawili ya mwisho. Moja, pamoja na ugumu wa kazi yenu, wako Watanzania wanaotambua umuhimu wa kazi yenu, wako Watanzania wanaoamini uwepo wenu, na wako Watanzania wanaoheshimu kazi zenu. Msivunjike moyo. Niliona hata baadhi ya klipu kwenye mitandao na rafiki yangu na kakaangu mmoja Mboya akiongea na kuwabeza, wakati mwingine mlikuwa mnaonekana kama mnataka kuzomewa, lakini mlivumilia. Hiyo ni kutokana na namna ambavyo mmefundishwa ya kwamba hata mtu akikujaribu kwa kukuprovoke bado utabaki na ustaarabu wako na kutunza heshima ya amani ya jeshi la polisi. Hongereni sana.